Mimi nataka kuongea mambo kuhusu wale ambao wanajaribu kumkashifu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ya kwanza mwelewe kwamba Uhuru Kenyatta ni mwananchi wa Kenya na ana haki ya kuongea. Ukiangalia katika katiba ya Kenya, Article 37 ya Bill of Rights, ambaye ni katiba tuliyoandika 2010, kuna freedom ya expression na una haki ya kuwa unaongea, no matter ulikuwa president ama ulikuwa first lady ama ulikuwa MCA ama ulikuwa mbunge, una haki ya kuongea. Una haki ya kuwa mwanachama ya chama yoyote in this country, kwa sababu Kenya is a multi-party country. Tuna haki ya kuongea na unaweza kuongelea mahali popote unataka. Je, kwa wale ambao mnapiga kelele na kuyumbayumba na mastori, umbea na undaku kwa wingi, nataka kuwauliza swali, kwa sababu Uhuru ni Mkikuyu, akienda Kikuyuni akuwe bubu, asijaribu kuongea, akisalimiwa nyamaze, kwa sababu alikuwa rais. Sasa kuwa rais si kwamba umewekwa mdomo zip, ni una haki ya kuongea. Je, kwani nyinyi mnakaa dunia gani? Hamjawahi kuona Bill Clinton akikampenia ni Obama? Hamjawahi kuona Bush akikampenia mtu anaitwa John McCain? Hamkuona mtu anaitwa Obama akikampenia Hillary Clinton? Ama hao si watu jamani? Na mjaona hata bwana anaitwa Olusegun Obasanjo akikampenia president ambaye yuko, hamkuona? Ina maana nyinyi mnakaa dunia nyingine na sisi tunakaa dunia nyingine. Tafadhali punguzeni ujinga, punguzeni ujinga tuweze kukaa Kenya. Ni yetu sisi wote, na ni lazima wewe mwenyewe ujaribu ubadilishe ujinga na mimi niteremshe uwerevu, tupatane katikati. Hiyo story ya kuongea mambo ya Uhuru naomba ikome, ikome kabisa, na mtu atakayeongea mambo ya Uhuru atafuta maneno kwetu. Nikuambie ukweli, ule ambaye atafuta story na Uhuru atafuta maneno kwetu, na kama ni hiyo maneno utayapata, kwa sababu tuko na maneno mengi sana ya kuongea. Na pia sisi watoto, usidhanie kama tuko na mimba, tunaweza patana tu, tunaweza patana. Si kwamba ati mnakaa unaamka wewe mwenyewe ukikosa kitu ya kuongea ni Uhuru, si Uhuru alisema, si Uhuru alikuwa anasema, si Uhuru ulikuwa unataka afanye nini? Amesema ile iko kwa akili yake, na katiba inamruhusu aongee mambo yote ambayo iko kwa akili yake. Makosa iko wapi? Tumieni akili bro, na hata kama hamna akili mtumieni macho tafadhali. Hii ni Kenya na ni Kenya hii yetu si wote. Neno la pili nataka kuambia leo, mambo ya finance bill, sisi tumedeclare kwamba hiyo tumeikataa, hiyo ni tawe kama Waluhya. Hiyo tuna reject finance bill kwa sababu kulingana vile ambaye amefanya na kulingana vile huyu waziri wa finance Mheshimiwa John Mbadi vile anafanya ni abracadabra, njia ambayo ni ya corruption yenyewe. Wakati wa juzi alikuwa pale, alikuwa hapo hapo University of Nairobi, ile mambo ilitoka hapo, aliwacha kama vijana waelewani katika hiyo shule, kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anajaribu kulipa wengine ndio wa support finance bill. Jana kuamkia leo, ambaye alikuwa siku ya Jumanne, alikuwa hapa Jeevanjee Gardens akiongea story. Saa hii ukiangalia watu wa Jeevanjee hawaelewani, kwa sababu anadai kwamba amepeana shilingi 300,000, sijui nani akapewa, ingine kapewa sijui kwa ODM, sijui ingine kapewa kwa... Sasa unashindwa ODM na Jeevanjee inatoana wapi? Neno la pili, akaweka watu strategic, uulize ile swali ambaye anataka ujibu namna hiyo. Maswali ile ambayo tunastahili kuuliza, ile ambayo vile ambayo alikuwa anatuelezea, hakuna mtu ambaye alielezea akakubaliana naye, bali alikuwa na story. Na ukiangalia clip vizuri, utaona hata watu wakijaribu kumkanya wakati ambaye alikuwa anajaribu kuelezea kwamba simu imewekwa bei, imeongezea tax 25% ambayo itakuwa juu ya mwenye kununua. Ule ambaye amenunua simu ya kuitumia ikiwa activated inakuongezea pesa. Kwa hivyo ina maana kwamba in future hatakuwa tukiafford kununua simu. Neno la pili, wasema kwamba tutakuwa tukifile, hatutawezi kufile zero katika mambo ya PIN ama KRA kama wewe upate hela na kama hujapata kazi. Je, ule mama ambaye yuko na watoto kama 10 ambaye anafanya kazi Nairobi na wakimtumia pesa anamtumia kwa simu yake, sasa utamwambia yeye anataka pesa namna gani? Kwa sababu kwa hivyo una tax watoto wake wakimtumia kitu ya kununua chumvi utax surely.
Halafu nataka kusema kama ati unasaidia wananchi wa kawaida. Imagine wewe umetumiwa pesa na watoto wako au fanyi kazi kama mama yako, mama yangu, mama ya yule mwingine, na ametumiwa pesa. Na kama nimetumiwa pesa, hizo pesa ambazo nimetumiwa zinakuja kwa simu yangu. Mmoja ametumia shilingi 1000, mwingine ametumia 2000, mwingine ametumia shilingi 500, mwingine. Sasa ukiona hiyo una tax, anastahili kufile kwamba yuko na income, na yeye mwenyewe ana viwango ya kununua chumvi, yeye mwenyewe hafanyi kazi. Mama kama mama yako, chukua tu mama kama mamako, mzee kama baba yako ambaye anakaa huko Ndala, huko Alengo Usonga, mwingine yuko huko Mwala, mwingine yuko huko Kibwezi na huko ndani, mwingine yuko na huko Kwale ndani. Jamani, na huyu ambaye mtoto wake anafanya kazi Nairobi na amemtumia pesa Mbadi, wewe unataka alipishe pesa? Wewe na akili zako, alafu unatuambia ati kulipa ushuru ni kujitegemea. Ule mzazi anafanyanga kazi wapi? Surely. Mbadi, tumia akili bwana, wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima na wewe ni Mwafrika. Hiyo kazi ambayo umepewa imekuwa wengi. Tumekuwa na Chris Okemo katika hiyo ofisi, tumekuwa na Saitoti katika hiyo ofisi na wengineo wengi ambao walikuwa kwa hiyo ofisi. Na jamani, kuambia ukweli, wote walikuwa wanatoka, yeye anatoka anabaki yeye mwenyewe akifuatwa na serikali kwa sababu ya hiyo corruption. Hiyo mambo ambayo nadhania umefanya corruption hii, tunaelewa kwamba wakati ambao anafanya civic education na mambo ya kuokota maoni kwa watu inakuanga na budget. Budget ya Jivaji ilikuwa ngapi na ya kwenda University of Nairobi ilikuwa ngapi? Na wapatia watu ngapi? Kwa sababu watu waliopatia pesa wakufikisha kwa watu. Kama wewe si corrupt. Hiyo ni kuonyesha kwamba ile mambo unafanya ni nonsense, nikwambie kweli. Kwa hivyo bro, nikwambie kweli, usipoteze time, believe me or not. Hiyo bill tume reject. Amini usiamini, hatutaki hiyo story yako. Kwa sababu kitu ya kwanza, hiyo ni ujinga wale ya juu sana. Hata imecause watu wakawa kama waelewani. Boma ambayo tulikuwa tunakaa kwa amani, umetuletea shida kwa sababu ya mambo zako, kwa sababu ya wizi wako, Mheshimiwa Mbadi. Sasa wao watu wanaoko kwako Homa Bay hawataki story yako. Unajidai kwamba unataka kusimama hapo Nairobi. Kwani kama watu wa Homa Bay walikukataa, kwani hao watu wa Homa Bay unadhania hawajakuja Nairobi? Si wametuelezea vile ambao wako corrupt na tumeionea na jana vile ambao unafanyanga mambo zako na corruption. Bro, kaa ukielewa kwamba mambo uliyofanya na tumekudhibitisha ukweli 100% kwamba wewe ni corrupt. Na finance bill yako tume reject. Na that's why wakati wako kwa Minister of Finance watu walikataa hiyo finance bill, wakaikataa ikawa vita kabisa mpaka watu wakauana. Why? Kwa sababu kitu ya kwanza wewe ni mtu ueleweki, wewe ni corrupt by nature. Si kwamba hatukuelewi kazi yako. Tumekuelewa na watu majirani wako tumekaa nao na tukauliza tabia yako na vile ambavyo una behave. Kama unaweza sema kwamba watu ati mtu akiwa ametumiwa pesa umeweka ati nini umepropose in parliament katika finance bill, mama aangaliwe, mama aangaliwe kwa pesa anapokea ngapi katika simu. Mama ni kama mama yako, sidhani kama kuna mama classic. Mama ni kama mama yako. Kama yeye mwenyewe ametumiwa pesa na watoto wake, ametumiwa shilingi 200, ametumiwa 500, kama vile ambaye watoto wanatumianga wazazi pesa. Jamani, unataka tena umlipishe atoe wapi? Yeye mwenyewe mamako anajua kabisa kwake na pesa. Pesa atumianga na watoto wake. Kwa hivyo tafadhali kuwa na heshima, heshimu watu. Na nikitaka kudhibitisha ukweli ni kwamba finance bill tume reject. Kwa hivyo nimewaambia na nikathibitisha kwamba reject finance bill. Kama uko na akili timamu na unaelewa ni nini ambayo unaongelelea na unaelewa Kenya ni yetu, uelewe minus Mbadi hii Kenya inaendelea. With Mbadi hii Kenya inaendelea. With or without you tutaendelea tu. Si kwamba wewe ni mgeni kwetu, tunakuelewa na tulikuwa nao kwa chairman wa ODM na tunaelewa abracadabra ambayo ilikuwa katika ODM. Ndio hiyo jana ulikuwa unasema hapa hivi, oh, nimepeana pesa nyingine pewa ODM. Ilikuwa napewa ODM kama nani? Kwa sababu kitu ya kwanza, hii si mkutano ya ODM, ilikuwa mkutano ya watu wa bunge la mwananchi na watu bunge la mwananchi na wewe ambao unasema kwamba ati umewapatia 25,000 ya kufanya kazi gani? Nenda ujue kwamba wewe ni corrupt na watu wako ni corrupt, na mambo ambayo mliofanya watu wanaelewa, na hiyo abracadabra ambayo mlikuwa mnafanya sisi tunaielewa, na tumeshagundua kwamba hatutaki story yako. Ya mwisho, ndugu zanguni vijana, ninyi ni marafiki zangu kwa kweli. Mimi nawaambianga kwamba mimi ni ex generation.
But a friend of Gen Z. Kwa sababu what you believe is what I believe. You believe in economic change ama economic revolution, na mimi na believe in economic revolution. Tafadhali, hii ni wakati wenu. During our time tulikuwa na hii kitu ambayo ilikuwa inaitwa Young Turks, na sisi tulipigana kufa na kupona, tukafaulu kuwa kwamba tumepata multi-party. Ikawa kama Kenya inaweza kuwa na chama kama 60 na haina matatizo. Kenya ilikuwa one party state tangu 1982 wakati ambao ilirudishwa na Mheshimiwa late President Emilio Mwai Kibaki, wakati alipropose in parliament kuwa one party, Kenya iwe one party state. Na after that tumepigana mpaka 1992 ikawa kama kuna multi party, ikawa kama unaweza kuta Ford Kenya, Ford Asili, Ford Sabasaba, hata Ford People unapata iko hapo, unakuta DP, DSP na zingine nyingi tu, kila mtu akaweka chama yake ili tuweze compete, tujue ni nani ambaye anastahili, kwa sababu Kenya tunataka change. Nyinyi mmepigana, hampigani ile kitu ambayo tulikuwa tunapigania. Nyinyi mnapigana kitu inaitwa economic revolution. Na wazee wenzangu wale wa rika yangu, nimejaribu kuwaelezea kwamba vijana na sisi hatuelewani, kwa sababu ile mambo ambayo mnataka kurudisha mambo ya zamani kama hii ambayo ameleta na Mbadi. Nyinyi ukweli wa mambo najua amushirikiani naye. Kwa hivyo ile kitu ambayo naomba tafadhali tujitolelee to make sure kwamba hii tumeipiga left, right and center, tuhakikishe kwamba hiyo finance bill tume reject, na after that come 2027 mwaka ujayo, make sure kwamba umeelezea marafiki. Hatutaki hata mambo mengi, nataka uelezee marafiki zako watano wale ambao mko naye katika one term movement to make sure kwamba hawa wakoloni weusi ambao wanatunyanyasa wakiongozwa na Kasongo na wenzake kina John Mbadi na wale wengine, hao wameenda nyumbani completely, kama ile ambayo tumefanya 2002 na tukaifanya 2007, to make sure kwamba 99.9% hao kasia wameenda nyumbani. Mungu awabariki, Mungu awape uwezo na Mungu abariki Kenya. Asanteni.